Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina anaitwa Susan Masawe, ndiye diwani wa kata ya Mabwepande kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini ndiye diwani mwanamke wa kata wilaya ya Kinondoni na Ubungo peke yangu niliweza kuchukua kata Mabwepande oye! Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenezi wa mkoa kakaangu Simon, viongozi ngazi ya wilaya, viongozi wa chama ngazi ya kata, viongozi wangu, watendaji wangu, mtendaji wangu, mdogo wangu Sultan Faki, wataalamu wa kata, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabwepande, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisome taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 ya kata ya Mabwepande, jinsi gani ambavyo tumefanikiwa kutekeleza utekelezaji huu wa ilani kwenye kata yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimuite kaka yangu mdogo wangu Jihadi Nzagu, mwenyekiti wa Kionzile, uje nishikie maiki ili niweze kuwasilisha taarifa hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji huu wa ilani wa uchaguzi wa serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 kwa miaka mitatu, kwa maana ya 2016 mpaka 2018. Utangulizi. Kata ya Mabwepande ni moja ya kata 20 zilizopo kwenye manispaa ya Kinondoni baada ya mgawanyo wa halmashauri ya Kinondoni na kuzaliwa manispaa ya Ubungo. Kata ya Mabwepande ina mitaa mitano ya kiserikali ambayo ni Mbopo, Mji Mpya, Mabwepande, Bunju B na Kionzile. Taarifa hii ya utekelezaji wa ilani umezingatia vigezo vifuatavyo. Tumezingatia vigezo vya afya, elimu, mazingira, miundombinu, maji, uchumi, wazee, michezo na ushirikiano wa jamii. Kwa mtaa wa Mbopo, kwa upande wa afya, kwenye sekta ya afya katika mtaa wa Mbopo tumefanikiwa kufanya yafuatayo. Zahanati, tumeweka umeme kwenye zahanati ya Mbopo, tumefunga mafeni ya juu kwenye chumba cha kujifungulia kina mama, tumepeleka jiko la gesi, vifaa tiba, pempas za watoto wa chini ya umri wa miaka 2, tumetatua migogoro baina ya watumishi na wananchi, tumepeleka vyandarua 1859, tumefanikiwa kupata fedha kwa mfadhili kwa ajili ya ujenzi wa kisima cha ujenzi na tayari umeshaanza. Kwa mtaa wa Mbopo, kwa upande wa vyoo, serikali imefanikiwa kutoa elimu ya vyoo kwa kupitia semina na mikutano mbalimbali, na tumefanikiwa kutoa na kutekelezwa kwa agizo hilo kwa 70%. Chanjo, tumefanikiwa kutoa chanjo ya matende na mabusha kwa mtaa huo. Bima ya afya, tumefanikiwa kutoa kadi za bima ya afya kwa wazee wenye umri zaidi ya miaka 60 kwa wazee wapatao 48 na zoezi linaendelea. Kwa upande wa elimu, mtaa wa Mbopo, kata ya Mabwepande imenufaika na sera ya elimu bure kwa watoto darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 kama ifuatavyo. Mtaa wa Mbopo tumefanikiwa kuwa na shule zifuatazo za sekondari na msingi kama ifuatavyo. Tuna shule ya sekondari Njechele, shule ya sekondari Mbopo na shule ya msingi Mbopo. Shule ya msingi Mbopo, wanafunzi waliojiunga darasa la kwanza kwenye shule ya msingi Mbopo ni kama ifuatavyo. Kwa mwaka 2016 Mei walikuwa 70, K 70, jumla 140. 2017 Mei 101, K 96, jumla 197. Na 2018 tumechukua watoto wa darasa la kwanza Mei 44, K 44, jumla 88. Wanafunzi waliomaliza darasa la saba kwenye shule za msingi Mbopo kama ifuatavyo. 2016 Mei 23, K 25, jumla 48. 2017 Mei 59, K 27, jumla 86. 2018 Mei 44, K 44, jumla 88. Wanafunzi waliojiunga kidato cha kwanza kwenye sekondari ya Mbopo ni kama ifuatavyo. Mwaka 2016 Mei 26, K 17, jumla 43. 2017 Mei 61, K 67, jumla 128. 2018 Mei 62, K 55, jumla 116. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 kwenye sekondari ya Mbopo ni kama ifuatavyo. Mwaka 2016 Mei 27, K 44, jumla 71. 2017 Mei 18, K 40, jumla 58. 2018 Mei 30, K 41, jumla 71. Kwa upande wa taaluma, ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba kwa kipindi cha miaka mitatu Umeongezeka kwa asilimia 89 kutoka kwenye asilimia 68. Ufaulu wa wanafunzi kidato cha nne umeongezeka kwa asilimia 72 kutoka kwenye asilimia 19. Shule ya sekondari Njechele, wanafunzi waliojiunga kidato cha kwanza kwenye sekondari ya Njechele ni kama ifuatavyo: mwaka 2016 Mei 23 K 22 jumla 45, 2017 43 K 36 jumla 79, 2018 Mei 44 K 41 jumla 85. Wanafunzi waliomaliza kidato cha nne kwenye sekondari ya Njechele ni kama ifuatavyo: 2016 Mei 29 K 25 jumla 54, 2017 Mei 40 K 49 jumla 89 na 2018 30 Mei K 33 jumla 63. Kwa upande wa taaluma, ufaulu wa wanafunzi umeongezeka kwa asilimia 88 kutoka kwenye asilimia 21. Kwenye mtaa ambapo tumefanikiwa kuboresha miundombinu kwenye sekta zetu kama ifuatavyo: